إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فيقول ربنا جل في علاه: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume alayhi salatu wassalam, naanza kuihusia nafsi yangu kwanza, lakini kadhalika na kukuhusieni nyinyi pia ya jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuachana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza au kuyagombeza. Ikhwatal iman, Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam kwa kumwambia, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ewe nabii, waambie hao, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mwadai kwamba mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, lakini Allah atakupeni ziada, atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Ndugu zanguni katika iman, kwa hakika hii aya wanawachuoni wameiita kuwa ni ayatul mihna, ilikuwa ni aya ya mtihani au ni aya ya majaribio juu ya wale ambao waliodai kwamba wao wana mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha hii aya kwa kuwaambia, ikiwa nyinyi mwadai muna mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala, munampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi mumfuate huyu mtume. Kwa kumfuata mtume huyu ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni, bali Allah atakupeni ziada kwa kumfuata mtume huyu, mutapata kile ambacho mlichokuwa mkikitaka, nako ni kupata mapenzi ya Allah, bali Allah atakupeni ziada ya kupata msamaha wa makosa yenu. Ndugu zanguni katika iman, amesema al-Allama Saleh Ibn Fawzan al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala alipokuwa akielezea masala miongoni mwa yale ambayo yaliyozushwa kwa mnasaba wa mfunguo sita, akasema hafidhahu Allah ta'ala, fadalilu al-mahabba huwa al-ittiba' wal-iqtida' wa tatbiq sunnatihi sallallahu alayhi wasallam wa tarku ma naha anhu wa hadhara minhu. Asema rahimahullahu ta'ala, kwa hakika dalili ya mapenzi kwamba wewe uonekane una mapenzi na Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa littiba', dalili na alama ya mapenzi ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliqtida, bali kujigeza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tatbiqu sunnatihi sallallahu alayhi wasallam, bali dalili ya mapenzi na ishara ya mapenzi ni kuzitabikisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kivitendo, Wa tarku ma naha anhu, na alama yenye kuonyesha kwamba mtu ana mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuachana na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Waqad hadhara sallallahu alaihi wasallam min albid'a, na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kutokamana na bid'a wal khurafat, bali mambo ya itikadi zilizokuwa potofu. Wa hadhara min ashirk, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kutokamana na shirki. Wa hadhara min wasaili shirk, bali akakataza kila njia itakayowapelekea watu kuingia na kutumbukia katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhi ya'malu hadhihi al-ashya, yule ambaye atakayefanya mambo haya, akafanya shirki, akafanya maasi, akafanya bid'a, akafanya mambo ya uovu, yoyote atakayefanya mambo haya, la yakunu muhibban lirrasul, huyo hawezi kuwa yeye ni mwenye kuwa na mapenzi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema walau iddaa dhalik, hata kama huyo mwenye kuyafanya maasi hayo, hata kama anadai kwamba ana mapenzi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, li'annahu law kana muhibban lattaba'ahu, lau kama ingalikuwa yeye ana mapenzi ya kweli na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi wallahi angalimfuata mtume huyo. Fahadhihi mukhalafatun, ama hayo anayoyafanya katika bid'a, mambo ya maasi, huku ni kupingana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walaysat ittiba'an lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, wala kwa kuyafanya hayo hawi mtu kuwa ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ila an qala rahimahullah, mpaka alipokuja kusema Allah mrehemu katika maneno yake, famahabbatuhu taqtadi minan nas an yattabi'uhu, kwani kwa hakika mapenzi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam yanawahukumia watu wawe watu kwamba lazima wamfuate mtume huyo alayhi salatu wassalam. Ikiwa wao wanadai wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mahaba yao yatalazimisha kwamba lazima wamfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an yuqaddimu sunnatahu ala kulli shay'in, bali wazitangulize sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kila jambo. Watakapoiona sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, waeke mbali matamanio yao, waeke mbali mienendo ya wazee wao, waitangulize sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an ya'malu bi sunnatihi sallallahu alayhi wasallam, bali wao waifanyie kazi sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an yanha an kulli ma naha anhu sallallahu alayhi wasallam, bali wao wakataze na wajieke mbali na kila kile ambacho alichokikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi hiya almahabbatu sahiha, kwani haya ndiyo mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema rahimahullah, wa hadha daliluha, na hii ndiyo alama yake, hii ndiyo ishara yake ya kwamba mtu ambaye yeye anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zanguni katika imani, kwa hiyo katika haya maelezo yatuonyesha wazi ya kwamba kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwa kumfuata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam sio yale ambayo watu wameyavumbua na kuyazusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wao ni wenye kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallam wanapofika ule uzao wake, wakasema kwamba huku ndiyo kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hapendi hivyo, pamoja na kwamba wao wanadai katika yale ambayo wanayoyafanya wakisema kwamba sisi tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maswali ya kujiuliza kwa Muislamu, je, huku ndiyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa huku ndiko kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bali Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kusaliwa mtume wake, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam bali Allah subhanahu wa ta'ala amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asaliwe kwa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza yeye namna gani asaliwe? Hili ni swali ambalo Muislamu yatakikana ajifundishe, bali alifahamu jawabu lake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka wazi namna ya kumswalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo wakalifanyia kazi kivitendo, wakawa ni watu ambao ni wenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sasa ikiwa nyinyi mwadai mwamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali la kujiuliza, je, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala Ameamrisha na kuelekeza asaliwe huyo mtume wake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba zake vipi wamsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ndiyo hivyo ambavyo nyinyi mwadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha kusaliwa yeye? Ikiwa si hivyo, ni wapi ambayo nyinyi mmeyapata katika kuweka taratibu fulani, nyenendo fulani za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa Muislamu atakikana afahamu kila ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha kwa waja wake, basi ibada hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuiwekea wazi kwa waja, amekuja kuiwekea wazi namna gani wailekee ibada hiyo. Ukitazama ibada ya swala, ukitazama ibada ya funga, ukitazama ibada ya hija, bali utakapoielekea ibada yoyote, basi utakuta kwamba Allah mtume wake alayhi salatu wassalam amemleta aje awafundishe watu namna ya kuitekeleza ibada hiyo. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya wakati alikuwa akiswali katika mimbar, kisha akimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelekea maswahaba zake akiwaambia, jamani, kwa hakika yangu mimi nimeyafanya haya litatamu bi wa litaallamu salati, mimi nimeyafanya haya si viroja wala si vituko, bali ili mpate nyinyi kujigeza, mupate kujigeza na swala yangu, yani ili mpate nyinyi kuwa mimi ndiyo kigezo chenu, mimi ndiyo imamu wenu, mimi ndiyo kigezo chenu, walitaallamu salati, na ili mpate nyinyi kujifunza swala zangu. Katika ibada ya hija hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha maswahaba zake ibada ya hija, akawa anaweka wazi kila kitendo, kisha akiwaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu, hayo matendo yenu ya ibada ya hija chukueni, kopini kutoka kwenu, kutoka kwangu, kwa sababu mimi ndiyo kiongozi wenu katika ibada. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi utaratibu wa kuswaliwa yeye, je, tujiulize utaratibu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyouweka wazi kwa maswahaba zake? Na ikiwa utaratibu huo upo, je, utaratibu huo unawiana sawa na wale ambao wanashughulika na kuweka wazi kwamba wao wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, utaratibu huo uko sawa na ule utaratibu waliokuwa wakimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba wa Mtume, au ukoje? Hili ni suali ambalo Muislamu yatakikana ajifahamu. Lakini kadhalika tufahamu kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kadhalika maswahaba, atba'u tabi'in, kadhalika tabi'un, kisha atba'u tabi'in, al-a'imma waliokuja baada yao, hawa wote walikuwa wakimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wao walikuwa wakimswalia Mtume kwa utaratibu gani? Kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, aya hii ilikuwepo katika zama zao na wao walifahamu, na ni katika jambo ambalo lisilokuwa na shaka kwamba kila zama zinaposonga mbele ndipo akili na ufahamu unaposhuka chini. Yani akili uliyokuwa nayo wewe sio akili atakayokuja kuwa nayo mtoto wako, akili atakayokuja kuwa nayo mtoto wako sio akili atakayokuja kuwa nayo mjukuu wako. Na hivyo hivyo zama zitakwenda mbele, zitakwenda mbele, hali ya kuwa mafunzo ni yenye kuondoka, lakini kadhalika maarifa na ufahamu ni yenye kupungua. Kwa hiyo haiwezekani iwe maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliifahamu aya hii, iwe wao hawakufanyia kazi vile ambavyo inavyotakikana. Kwa bila shaka itakuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walizifanyia kazi kivitendo aya hizi vile ambavyo alivyoamrisha Allah na mtume wake, bali vile ambavyo inavyotakikana. Kwa hiyo ikiwa wewe unasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sivyo vile ambavyo walivyokuwa wakifanya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwatakikana wewe ujipekue katika ibada zako na utazame wewe umejigeza na nani katika jambo hili. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Khwatal iman, tunahusiana kwa mara ya pili juu ya jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kulazimiana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maamrisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali kulazimiana na namna aliyotuwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuyatekeleza hayo maamrisho tuliyoamrishwa. Ndugu zanguni katika imani, wametaja ahlul ilmi kwamba wale ambao wanaosherehekea Mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huenda wakafungamana na baadhi ya hujja, lakini wanasema wanawachuoni uhalisia sio hoja, bali ni utatanishi ambao wanauleta mbele ya Waislamu. Na miongoni mwa hoja hizo zilizokuwa tata ambazo wanazileta mbele ya Waislamu katika kuonyesha kwamba haya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lililowekewa sheria katika kulisherehekea, moja katika madai yao ni kusema anna fi dhalika ta'dhiman linnabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba ndani ya kusherehekea haya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanataja wanawachuoni kwamba jawabu la hoja hii ambayo wanaileta, wanasema wanawachuoni, innama ta'dhimuhu, kwa hakika yatakikana umma ufahamu kwamba kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yakunu bitaatihi sallallahu alaihi wasallam, inakuwa kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mtithali amrihi, bali kutekeleza maamrisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajtinabi nahi, bali kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni kwa kujiepusha na makatazo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbatihi, bali kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaysa ta'dhimuhu bilbid'i wal ma'asi, bali inakuwa kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupatikani kwa kufanya mambo yaliyozuliwa, mambo ambayo hayana kigezo kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa maswahaba zake, bali ni jambo ambalo lisilokuwa wazi, yani ni jambo ambalo lililokuwa wazi na ni jambo ambalo linafahamika kwa kila Muislamu mwenye akili iliyokuwa salama kwamba watu waliokuwa wanapupa zaidi katika kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna shaka kwa Muislamu kwamba hakuna watu katika ulimwengu huu ambao waliokuwa wanapupa katika kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yameonekana kama alivyosema Urwa ibn Mas'ud. Urwa ibn Mas'ud aliwaambia Makuraish, akawaambia ya qaum, enyi watu wangu, laqad wafattu ala Kisra wa Qaisar wal muluk, kwa hakika yangu mimi nilikwenda ugenini kwa Kisra, lakini kadhalika kwa mfalme Kaisar wal muluk, na nilikwenda ugenini kwa wafalme wengi wa nchi mbalimbali, mimi nilikwenda kwa wao nikiwa hali ya kuwa ni mgeni. Fama raaitu malikan yu'azzimuhu ashabahu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Muhammadan. Mimi pamoja na kutembea zangu kote katika nchi mbalimbali na kuelekea kwa wafalme mbalimbali, sijawahi kuwaona watu wa mfalme yoyote, watu hao wakiwa wanamuadhimisha mfalme wao zaidi ya watu wa Muhammad wanavyomuadhimisha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka akasema Urwa, wallahi mimi ninaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma yamudduna an-nadhara ilayhi, hawa hawajawahi kuyakodoa macho yao kwa kumtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani hajawahi sahaba wa Mtume akamkodolea Mtume sallallahu alayhi wasallam macho moja kwa moja, ta'dhiman lahu. Haya walikuwa wakiyafanya kwa kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani masahaba walikuwa hawayajazi macho yao kwa kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a hadha at-ta'dhim, na pamoja na ta'dhimi hii, uadhimisho huu na heshima hii ya wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ja'aluhu yawma maulidihi 'idan wa ihtifala, hawajawahi kujalia hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya uzawa wake ambayo ndiyo siku ya kifo chake kuwa ndiyo Idi na ndiyo sehemu ya kusherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba masahaba walikuwa wakimuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi chote hichi, hawajawahi kujalia ile siku ambayo alizaliwa Mtume, ambayo ndiyo siku ya kifo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ndiyo siku ambayo ya kufanya ndiyo Idi na ndiyo siku ya sherehe. Hawajawahi masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya hili. Walau kana dhalika mashru'an, na lau kwamba jambo hili lingalikuwa limewekewa sheria, ma tarakuhu, hao masahaba kwa pupa yao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na pupa yao katika kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia kiwango hichi, wallahi wasingaliliacha jambo hili.
Lakini kadhalika wanataja wanawachuoni katika hoja ambazo hawa watu wa mawalidi ambao wanazifanya hizi hoja za watu wa maulidi ambazo wanazileta, alihtijaju bi anna hadha amalu kathirin min albuldan, yani ni kuwa wao wanatolea hoja kwamba hichi ni kitendo cha miji mingi ya Waislamu, kwamba miji mingi ya Waislamu ni wenye kulitekeleza jambo hili inapofika munasaba wa uzawa wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukuti miji isipokuwa miji hiyo utakuta ni yenye kuadhimisha uzawa wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tunawaambia mazingatio si kwa kuwatazama watu, bali mazingatio yanatazamwa kitu gani kimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata itakapokuwa watu wengi wamekusanyika, hata watu wote wa ulimwengu mzima wao wamekusanyika juu ya kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakenda kinyume na dalili zilizokuwa sahihi, haiwezekani watu hao wakawa ni wenye kuzingatiwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in tuti' akthara man fil ard yudhilluka an sabilillah, na lau kama wewe utataka kuwatii wengi katika wale waliokuwa katika mgongo wa ardhi, ukataka kuipima haki kwamba fulani anafanya, fulani anafanya, yudhilluka an sabilillah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hao watakupoteza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haki haitazamwi kwa wingi wa watu, bali ifahamu haki ndio utaifahamu wale watu waliosimama katika hiyo haki. Lakini kadhalika katika hoja ambazo nyingine mara nyingi wanazitaja, wanasema kwamba ndani ya kusimamisha haya maulidi au kusimamisha huu uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna kuhuisha zile kumbukumbu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunawaambia wanawachuoni wa umma huu, wanawaambia ihya'u dhikri nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhuisha utaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakunu bima shara'ahu Allah ta'ala, jambo hili linakuwa kwa yale ambayo Allah mwenyewe ameiwekea sheria, min dhikrihi fil adhan, katika kumtaja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhana, pameadhiniwa hivi punde, ametajwa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini? Ni kutajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika wal iqama, kadhalika pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa katika iqama, wal khutab, kadhalika katika khutba za Ijumaa. Hukuti khutba miongoni mwa khutba ya Ijumaa isipokuwa amesaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote huku ni kumhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalawat, lakini kadhalika kumhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala, wa fi tashahudi, katika tashahudi mtu sala yake inakuwa si sahihi iwapo atakapokuwa hakumswalia Mtume. Wassalati alayhi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qiraati sunnatihi, lakini kadhalika kumhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili linapatikana kwa kuzisoma sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kubwa zaidi kuliko yote wattibai ma jaa bihi sallallahu alaihi wasallam. Kumhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapatikana kwa kufuata yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Wa hadha sa'irun wa hadha shay'un mustamirun yatakarraru fil yawmi wal layla, na hili jambo hili la kumhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam utaji wake, hili ni jambo ambalo ni lenye kujirejea rejea katika kila mchana na usiku wake, daima dawama. Jambo hili ni lenye kujirejea kwamba Muislamu yatakikana au uishe utajo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kimaneno, lakini kadhalika kivitendo, kwa kujigeza na yale ambayo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali jambo hili halipatikani kwamba iwe ni mwaka mzima watu wanakaa wanakusanyika wakaandaa hapo vyakula wakawa ni wenye kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakasema tunamhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunawaambia kwamba kuhuishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapatikana kwa haya tuliyoyataja, ambayo mambo ambayo Allah ameyawekea sheria katika kitabu chake, lakini kadhalika katika sunna za mtume wake alayhi salatu wassalam. Kwa jambo lililokuwa muhimu kwa Muislamu ni kufungamana na utaratibu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, bali wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba, kwa sababu hiyo ndiyo salama. Wewe utakapokuwa imekujia ibada yoyote, basi itazame ibada hiyo, wale wa mwanzoni wameitabikisha vipi. Itakapokuwa wao wameitabikisha katika hali fulani, basi fahamu kwamba hiyo hali waliokuwa nayo wao ndio walikuwa wana ilmu na wakasimama katika hali hiyo. Na ikiwa kuna hali hawakuifanya katika kuitabikisha ibada hiyo, basi fahamu kwamba hiyo haiwezi kuwa ni ibada, na hiyo haiwezi kuwa ndiyo njia sawa, na ndiyo maana hawakuifanyia kazi katika hali hiyo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل عملنا خالصا لوجهك، موافقا لمرضاتك، نافعا لعبادك، إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.